Haya, tunaendelea na matangazo ya Morning Trumpet baada ya mapumziko mafupi, na nilikuahidi kwamba kumekuwa na mchakato wa kufanya maboresho kwenye mfumo wa luku za umeme ambayo yanafanywa na shirika la umeme nchini TANESCO, na wengi wamekuwa wakiuliza, wengi wakitaka kufahamu zaidi, lakini tumeona ni vizuri tupate ufafanuzi na tumemwalika hapa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano TANESCO Irene Gowele, ambaye pia tumemwona kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kwenye mitandao ya kijamii akieleza kuhusu marekebisho hayo kwenye mfumo wao wa mita za luku na atatuambia, na nafikiri ni vizuri pia tukarejea nyuma kidogo tukajenga msingi tukajua kwamba kwa nini hasa maboresho haya yanafanyika, alafu kisha tutafahamu kwamba kila mmoja ni nini ambacho anatakiwa kufanya. Irene, karibu sana.
Asante sana Nashukuru.
Nafikiri ni vizuri tuanzie hapo, tuwakumbushe pia Watanzania kwa nini tunafanya haya maboresho na ni maboresho ya namna gani kimsingi.
Ndio. Okay, asante. Kimsingi tunafanya zoezi la maboresho ya mfumo wa Luku hapa nchini na kampeni yetu hii tunaenda nayo kwa jina la Mita Yako Tuna Kazi Nayo.
Yes. Yes.
Sasa tulishaanza kufanya maboresho ya mfumo wa Luku katika mikoa mingine hapa nchini. Tulianza na kanda ya Ziwa, tukaenda kanda ya Magharibi, kanda ya Kusini, kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na sasa ni zamu ya mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani.
Hatimaye tumefikiwa.
Hatimaye Dar es Salaam wamefikiwa.
Tumefikiwa tangu lini?
Kuanzia Julai 22 ndio tunatarajia kuanza zoezi hili rasmi katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani.
Okay. Okay.
Na kimsingi tunafanya zoezi la maboresho ya mfumo wa Luku kwa malengo makubwa mawili. La kwanza likiwa ni kuendana na mabadiliko ya kimfumo ya mita za Luku ya kimataifa. Lakini pia tunafanya zoezi la maboresho ya mfumo wa Luku kwa nia ya kuongeza usalama na ufanisi wa mita za Luku hapa nchini. Sasa naposema kuendana na mabadiliko ya kimfumo ya viwango vya kimataifa ni kitu gani? Kimsingi tulianza kutumia mita za Luku hapa nchini kuanzia mwaka 94 na itakapofika tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka huu itakuwa takriban miaka 30. Sasa tokeni za Luku huwa zinakuwa na ukomo wa kuwa generated kwenye mfumo.
Yeah.
Sasa muda huo umefika na ndio sasa imebidi tuwatangazie wateja, inabidi tufanye maboresho ili basi itakapofika tarehe 24 kuendelea, watakaponunua umeme, umeme watakaonunua uweze kuingia katika mita zao. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ambayo shirika la umeme inafanya ili kutekeleza ili zoezi la maboresho ya mfumo wa Luku. Ndio.
Labda naam, endelea.
Na nilikuwa nataka niseme sasa kimsingi nini ambacho kitatokea.
Yeah, yeah.
Kitabadilika, ndio.
Yes.
Ndio. Kwa wateja wetu wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, kuanzia tarehe 22 watakapofanya manunuzi ya umeme kupitia mita zao watapokea risiti ya malipo ikiwa na kundi la tarakimu 60 tokens.
Tokens.
Kwa kawaida watu tunapokea tarakimu 20 kama ukinunua umeme, lakini kuanzia Jumatatu kwa mara ya kwanza watapokea hilo kundi la tarakimu 60, zitakuwa tatu.
Maanake zinakuwa tatu. 20, 20, 20.
Ndio, ndio.
Aha.
Kundi la kwanza na kundi la pili itakuwa ni kwa ajili ya maboresho au key change tokens tunasema, na kundi la tatu litakuwa ni umeme ambao mteja atakuwa amenunua.
Amenunua.
Aha.
Kwa hivyo atakachopaswa kukifanya ni kuingiza makundi yale ya tokeni kwa kufuata mpangilio. Ataingiza kundi la kwanza tarakimu 20, atabonyeza ile alama ya reli ama okay, ile kwa ajili ya enter, ndio.
Ya kuingiza.
Alafu atakuja kundi la pili, ataingiza tena tarakimu 20, na hapo atabonyeza tena alama ya reli ama okay, na atakuja kuhitimisha na kundi la tatu ambalo litakuwa ni umeme ambao mteja atakuwa amenunua, na ataingiza kama anavyoingiza umeme kawaida.
Yes.
Kwa hiyo baada ya hapo mteja atakuwa amefanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Amekamilisha kufanya maboresho ya mfumo wa Luku tunayoyazungumza hivyo tu, lakini pia amewezesha umeme ambao alikuwa ameununua kuingia katika mita yake.
Hivyo tu.
Ndio.
Hapo hapo umeme sasa unawaka na anakuwa ameshaboresha.
Ndio, ndio.
Akipewa hizo tatu afu akaingiza tu ile ya mwisho afu hizi nyingine akaacha.
Hapo haitakubali, maanake itakataa kufanya maboresho, na ni mojawapo changamoto ambayo tume experience katika maeneo ambayo tayari zoezi limeanza. Wateja
Itakataa lakini umeme utawaka.
Hapana, hauwezi kuwaka, lazima ufuate mpangilio wa yale makundi ndipo uweze kukamilisha maboresho. Na zoezi la kuingiza tarakimu 60 litakuwa ni mara moja tu. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu wa kawaida. Akifanya manunuzi ya umeme Anapata token 20, anaweza kuingiza katika mita yake na akatumia.
Na hili kabla hujaendelea, tuwakumbushe pia watazamaji kwa sababu hapa ni jambo la muhimu sana. Kama una swali tunakukaribisha. Namba yetu 0763809770, 0763809770. Maboresho ya mfumo wa Luku ambayo yanaanza kuanzia tarehe 22
Ndio.
Mpaka tarehe
Mwezi wa 7 mpaka tarehe
mwezi huu, maanake
24 mwezi
24, ndio.
kesho kutwa hapo
Novemba.
Jumatatu.
Jumatatu, kuanzia Jumatatu.
Ndio.
Sasa wale watu ambao wamekuwa na maswali ndio muda wenu huu. Tunaye hapa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano wa TANESCO atajibu hayo maswali. Kwa hiyo tuendelee sasa Hilda. Yes.
Hivyo mtu ambaye anataka kufahamu nini ambacho kitakuwa tofauti na kabla ya maboresho hayo kufanyika na wakati wa sasa.
Niseme kwa lugha nyepesi, tunapofanya maboresho ni kama kwa mfano unatumia simu yako ya mkononi na unatumia labda mtandao wa WhatsApp siku zote, lakini kuna na zile versions za kuupdate ili kuongeza ufanisi wa mfumo wa hiyo app yako.
Yeah.
Ndivyo hivyo hivyo hata kwa hii maboresho ya mfumo Luku tunayosema kwamba sio kwamba mfumo wa sasa una changamoto yoyote, hapana, ila tunafanya hivyo ili kuendelea kuongezea ufanisi mita zetu za Luku tunazozitumia ziweze kufanya kazi vizuri zaidi, lakini pia usalama na utunzaji wa kumbukumbu zako za matumizi na manunuzi ya umeme. Kwa hiyo na mara nyingi imekuwa ikitokea hilo swali kwa wateja, anatamani kujua exactly kwake yeye atapata faida gani. Kikubwa kwa wateja wetu ni kwamba tutawaongezea ufanisi na usalama wa mita zao katika matumizi hayo. Ndio.
Na kwa yule ambaye anajiuliza kuhusiana na gharama, labda anataka kufahamu kutakuwa na gharama zozote ambazo zitaongezeka pale ambapo atanunua umeme wake na vitu kama hivyo.
Hapana. Kimsingi zoezi hili ni la bure na linafanyika kote nchini na ni bure, hakuna gharama yoyote. Na labda nikielezea mojawapo ya changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa wateja katika mikoa ambayo zoezi limekwisha anza ni kwamba unakuta wengine labda zile mita zao zinakataa kuingia token za maboresho, baadhi ziko chache. Sasa inapotokea hali hiyo, tunawaambia wateja watupigie simu TANESCO tuweze kwenda kuziangalia, na tukikuta kwamba kweli hizo token zinakataa kuingia katika mita hiyo, tunambadilishia mteja mita bure. Kwa hiyo wasije wakadanganywa na vishoka kwamba labda sasa kuna wengine wanapenda kutafuta fursa katika vitu kama hivi. Ni kwamba zoezi linafanyika bure, TANESCO tunasimamia zoezi hili na tumejipanga vizuri kote nchini kuhakikisha kwamba wateja hawapati usumbufu wowote katika kufanya hili zoezi na kukamilisha maboresho yanayozungumza. Lakini pia lingine la msingi ambalo ningependa pia Watanzania waweze kulijua, kuna wateja wengine wanakuta wananunua umeme, ameuhifadhi, hajautumia au anataka kuweka baadaye kwenye simu au kwenye risiti yake ya malipo.
Muda mrefu.
Sasa kimsingi tunawashauri waingize kwanza umeme ambao walikuwa wameutunza katika mita zao kabla ya kuingiza token za maboresho, kwa sababu akiingiza token za maboresho, unajua ingiza umeme wake hautakubali kuingia.
Ambao waliununua kabla.
Yes, alionunua kabla na hivyo ataupoteza. Kwa hiyo kuepusha wasipoteze umeme wao, tunawashauri wateja waingize kwanza umeme wao alafu ndipo wafanye maboresho ya mfumo wa Luku ambayo tunazungumza. Lakini pia kuna wengine mtu anaweza akanunua umeme lakini zile tokens zikachelewa kuja za maboresho, au labda amepoteza risiti alionunua kwa wakala. Tunazo njia namna nyingine za kuweza kupata hizo token. Anaweza kuingia katika website yetu ya shirika ya www.tanesco.co.tz akaingiza mita namba yake na pale anaweza kupokea zile key change. Lakini pia kupitia mfumo wetu wa Nikonekt anaweza pia kuingiza mita namba yake na akapokea zile token za maboresho na hivyo akaweza kukamilisha kufanya maboresho ambayo tunayazungumza.
Haya, kuna maswali hapa lakini mmoja alikuwa anauliza kuhusu kuna hizi tokens anasema kwamba ni nyingi. Na hivyo kuna watu ambao hawajasoma, wengine wako maeneo ya vijijini, maeneo ya pembezoni, ambao pia hata zile 20 zile ambazo zimekuwa zinawapa shida sana kuingiza. Sasa naona kama anauliza kwamba hamuoni kwamba mnaweka ugumu zaidi, kwa nini isingekuwa ni token moja mtu akishaweka tu tayari maboresho yanakuwa yameshafanyika?
Niseme kwamba kwa sababu zoezi hili linafanyika mara moja tu, na namna pekee tunaweza kukamilisha kufanya maboresho haya ni kupitia hizo key change tokens za maboresho ambayo tunataka kuzifanya. Kwa hiyo tokens zimetolewa hivyo kwenye mfumo ili kuwezesha kufanyika. Kwa hiyo Tuseme tu kwamba kwa wale ambao labda wanaweza kuta ni changamoto, labda wako maeneo ya mbali au hawezi kuziingiza yeye mwenyewe, maanake hapo njia nyepesi inaweza kuomba msaada kwa aliye karibu naye, lakini kama ikishindikana, basi anaweza kutupigia simu TANESCO, tutafika kumwezesha mteja kupata hayo maboresho kumfanyia katika mita yake. Lakini tunawaomba wateja kwa sehemu kubwa wao watupe ushirikiano kwenye kulifanya zoezi hili. TANESCO tuna wateja takriban milioni 5 nchi nzima. Kwa hiyo na resource tulizo nazo kusema utamfikia kila mmoja kwa wakati itakuwa kidogo ni mtihani. Kwa hiyo ndio maana tunatoa katika vyombo vya habari kuzungumza na wateja wetu, kuwaomba kwamba watupe ushirikiano kwenye kuwezesha zoezi hili kufanyika, kwa sababu ndio namna nyepesi na namna rahisi ya kuwezesha maboresho haya kukamilika. Na kama nilivyosema, ukomo wa zoezi hili ni tarehe 24 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo tunavyoanza hii Jumatatu ni kwamba tutaendelea, si kwamba labda baada ya Jumatatu kutakuwa na limitation zozote, na tayari katika maeneo mengine mbalimbali nchini zoezi linaendelea vizuri na wateja wana mwitikio mzuri na mkubwa tu.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tunakwenda vizuri, lakini kingine pia niwahimize, ili tuweze kufanya maboresho haya ni muhimu wanunue umeme. Kwa hiyo wanaweza kununua umeme hata wa shilingi 500, shilingi 1000, lakini cha msingi ni apokee zile token za maboresho na aweze kuingiza katika mita yake.
Kulikuwa na swali pia, mtu alikuwa amewaza tu labda kwa nini TANESCO asifanye wenyewe, anasema kwa sababu luku zote zipo kwenye mifumo yao, sio wangemaliza tu swala hili huko huko. Ni kwa nini msingeboresha kwa wote, kila mtu mkamboreshea?
Kwa nini mtusumbue sie?
Mfumo una uwezo wa kugenerate token, lakini hauna uwezo wa kuziingiza moja kwa moja katika mita ya mteja. Ndio, na ndio maana hata ukinunua umeme wa kawaida tu siku zote lazima uingize wewe
Inabidi uweke wewe mwenyewe.
Uweke mwenyewe.
mwenyewe. Yes, hiyo ndio sababu kubwa ya kwa nini imebidi tu kwamba ili zoezi lirudi.
Japo pia kumekuwa labda pengine kwa maboresho huko mbeleni mnaweza mkafikia hiyo hatua.
Tunaweza kuchukua tukaangalia na wataalamu kadri ambavyo teknolojia inabadilika na mambo yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo
Hata ya kununua umeme pia, wengine wamekuwa wakisema kwamba ilikuwa wanatamani wateja wenu.
Akishanunua ije tayari.
Mimi mwenyewe pia ni mteja wenu na mimi natamani nikishanunua umeme nisiende tena kupanda pale juu niziweke token.
ndio.
Yaani nikishanunua tu umeme ile nimenunua tu na umeme unawaka.
Ndio. Niseme kwamba ni matamanio ya Watanzania wengi na wateja wetu, na sisi pia ni matamanio yetu kama shirika kufika mahali ambapo tutakuwa na mita ambazo zitaweza kukubali utakaponunua tu umeme uweze kuingia moja kwa moja. Na niseme katika hilo shirika lipo katika utekelezaji. Tayari tumeanza hatua za majaribio.
Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea kustudy mita mbalimbali na kuangalia kwa mazingira yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo niseme kwamba hilo jambo lipo katika hatua za utekelezaji, na tunataka tujipe muda wa kutosha kufanya tathmini, na ili itakapofika wakati wa kuingia sokoni basi tusimpatie usumbufu mteja, lakini iwe ni kwamba huo mchakato uende vizuri na tuweze kufikia hali hiyo ya kuweza kuingiza umeme moja kwa moja katika mita za wateja wetu.
Irene, mnafanya kwa awamu katika kanda mbalimbali hapa nchini na kuna sehemu ambazo tayari mmeshapita na sasa hivi mko kwenye hii mikoa yetu ikiwemo Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwa ambako tayari mmeshatoka na bado kuna ambao hawajafanikiwa kufanya maboresho. Nafasi yao ni ipi? Bado wana nafasi ya kufanya hivyo?
Bado wana nafasi ya kufanya hivyo. Kama nilivyosema, tumeamua kufanya zoezi kwa awamu ili tuweze kupunguza changamoto ambazo wateja wanaweza kukutana nazo na kusababisha usumbufu wa kukosa huduma. Lakini kwa mikoa ambayo tumeshaanza kufanya maboresho, wao wanaendelea na wenyewe ni endelevu mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 11 ambayo ninaizungumza hapa.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo niseme kwamba kwa wateja wetu ambao wanatusikiliza labda ambao wako katika mkoa wa Dar es Salaam, wao wanaweza kuendelea kufanya maboresho kama kawaida, na so far tumebakisha mikoa michache kwenda kuifikia kanda chache tu, kanda ya kati na kanda ya kaskazini ambayo hivi karibuni tutamalizia au kuhitimisha kufanya maboresho.
Kwa hiyo itafikia wakati mita zile ambazo hazijafanyiwa maboresho zitakuwa haziwezi tena kutumika, sio?
Kimsingi ndio. Ikifika hiyo tarehe 24 ya mwezi wa 11 na kama mita yako itakuwa haijafanyiwa maboresho, maana yake ni kwamba utashindwa kupata huduma ya umeme. Ukinunua umeme hautaweza kuingia mpaka utakapotutafuta sisi TANESCO tuje kukusaidia. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuanza elimu hii mapema ili kuwawezesha wateja kufanya hili zoezi wenyewe na kuwaondolea usumbufu itakapofika tarehe 24 mwezi wa 11, basi tuwe tumekamilisha kufanya maboresho haya bila mteja kupata changamoto yoyote.
Yes.
Wapo ambao wananunua kwa muda mrefu zaidi ya hapo.
Ndio.
Nadhani kipindi hichi ambacho mmeweka ni toshelevu au kutakuwa na haja tena ya kuongeza muda?
Kimsingi kipindi hichi ni toshelevu na wako wateja kama wanavyosema ambao mwingine anaweza akawa na umeme mwingi amenunua tu aendelee na matumizi yake.
Oh, mwaka mzima kama ndugu yangu hapa ananunua umeme mwaka mzima.
Lakini tunachowahimiza wateja, hata kama una umeme mwingi ambao unaweza kutumia kwa muda mrefu, basi tunakuomba ununue hata wa shilingi 1000 tu ili uweze kupokea zile token za maboresho, uweze kuupdate kwenye mitaa yako.
Yeah.
Sasa kuna wengine pia ambao labda taarifa hizi zisiwafikie, ndio.
Aha, ngoja kwanza Hilda, ngoja kwanza. Samahani. Samahani. Kwa hiyo hata akinunua wa muda mrefu, akinunua wa 1000 ili afanye maboresho, ule umeme wake unabaki kama kawaida.
Unabaki kama kawaida.
Unabaki.
Okay.
Na kwa kama anaongezea tu.
Yaani kuingiza maboresho hakufuti umeme ambao ulikuwepo.
Ulikuwepo kabla ya maboresho.
Sahihi kabisa.
Asante sana.
Na nitaka kuuliza zaidi kuhusiana na kipindi sasa cha wakati mwingine watu wanakuwa hawawezi kupata hizi taarifa kwa haraka. Kuna namna yoyote ya kutuma jumbe zile kutoka TANESCO saa moja kwa moja kuhusiana na maboresho haya ili kuweza kuwafikia zaidi?
Niseme kimsingi sisi kama shirika kabla hatujatoka nje kuanza kuja kwa umma, tulianza mchakato wa kutoa elimu ndani kwa wale ambao wanahudumia wateja, wafanyakazi wetu.
Yeah.
Wamepatiwa elimu kote nchi nzima ili kuweza kuwawezesha wateja wanapokwenda kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini baada ya hapo tulijipanga vizuri kwenye upande wa kupeleka jumbe pamoja na matangazo mbalimbali katika vyombo vya habari. Lakini vile vile tulikuwa tunawa engage stakeholders wetu kwa maana ya wadau wetu ambao tuko nao katika maeneo ya mikoa na wilaya kote nchini, kuwaelezea kuhusu hili zoezi. Na niseme elimu hii ni endelevu. Kwa hiyo ziko namna mbalimbali ambazo tumetengeneza njia za mawasiliano ambazo zitaweza kuwafikia wateja katika makundi mbalimbali. Kama unavyofahamu TANESCO tunahudumia wateja wote wa umri wote kuanzia watoto wadogo mpaka wakubwa. Lakini pia wateja hawa wamegawanyika katika maeneo mbalimbali, wengine wako mijini, wengine wako vijijini. Kwa mfano kwa vijijini, njia nzuri na nyepesi kwa wao ni kupitia ujumbe wa SMS ule ambao tunasema push mobile, tunatuma message zile fupi. Lakini vile vile tunafanya PA, tunakwenda katika vijiji kuzungumza na wanakijiji na kuwapatia elimu.
Yes.
Lakini pia tunatumia zaidi redio za mikoa ambazo zinakuwa zina wasikilizaji wengi wanaweza kufikisha haya matangazo kwa wateja wetu.
Yes. Na hapo kimsingi Irene, tunaamini kwamba kama taasisi, nafikiri moja kati ya taasisi ambayo inahudumia wananchi wengi hapa nchini ni TANESCO.
Ni kweli.
Najaribu kufikiria ni taasisi gani ambayo inahudumia wananchi wengi zaidi ya nyie, na nashindwa kujua ni ipi. Lakini ukweli ni kwamba taasisi yote inapofanya mabadiliko kama haya ama maboresho kama haya, lengo linakuwa ni kumrahisishia zaidi huduma mteja ama mwananchi. Sasa tunatamani kujua baada ya maboresho haya ambayo mnayafanya, nini kitabadilika ambacho kitarahisisha huduma kwa wananchi ama kama mnafanya mabadiliko haya na bado mambo yakawa vile vile, wateja wenu watashindwa kuelewa kwa nini mlikuwa mnafanya haya mabadiliko. Labda kwa nafasi hii uzungumze na wateja wenu kwamba baada ya hili mnalolifanya, nini kitabadilika ambacho kitawarahisishia wao huduma.
Niseme tu nijaribu kuweka katika lugha nyepesi kwa wateja kwa sababu masuala ya kimfumo na kiufundi nikiyaongea zaidi hapa naweza nikawachanganya wateja wetu.
Yeah. Yeah, yes.
Lakini kubwa la msingi ambalo nataka wateja walifahamu ni kwamba tunafanya maboresho haya na ambacho atakiona yeye labda cha tofauti anaweza asikione moja kwa moja, lakini kimsingi atakapoingiza zile token mita yake ufanisi wake utakuwa mzuri zaidi na usalama wa utunzaji wa kumbukumbu ya matumizi yake na manunuzi yake ya umeme pia utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuseme hiyo ndio direct benefit ambayo wao wataipata, lakini sisi pia kama shirika tutanufaika na maboresho haya kwa sababu ya kuwezesha wateja wetu kuweza kuendelea kununua umeme, na umeme ule unapoweza kuingia basi na sisi tunaweza kuongeza mapato.
Sasa ilikuwa swali kwamba kutokana na wakati mwingine watu wanasafiri mikoani, wanaenda nje ya nchi, na wakati wengine wanatamani wakati mabadiliko yanafanyika yaende sambamba na yeye afanye kwa wakati. Sasa mtu mwingine anaweza akatamani kujua kwa nini hakuna namna nyingine ukiachana na hii ya kwenda kuingiza pale manually, hamna namna nyingine ambayo anaweza akafanya kidijitali, akafanya haya mabadiliko kidijitali popote atakapokuweko, akafanya mabadiliko kwenye mita yake, na akirudi anakuta mabadiliko yameshafanyika, mambo yanaendelea kama kawaida. Ama ni kitu gani ambacho mtu ambaye yuko nje na eneo lake anaweza akafanya wakati huu?
Kwa wale wateja ambao labda wako mbali na mita zao, Ambacho wanaweza kufanya kwa sababu TANESCO inahudumia hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo anachoweza kufanya ni kama ana jirani yake au ana ndugu yake anayeweza kumuingizia hizo token za maboresho katika mita yake, kwa sababu ni lazima ile remote ya mita iwasiliane na mita ambayo inakuwa imefungwa katika nguzo. Sasa huwezi ukawa huko uliko alafu ukaweza kuingiza, kwa sababu utakuwa kuna mawasiliano kati ya kile kiremote na mita yako. Kwa hiyo ni washauri kwa wale ambao unakuta labda wako mbali, watafute namna ambayo wanaweza kupata watu wa karibu wa kuweza kuwasaidia kufanya haya maboresho kufanyika, kwa sababu naamini haiwezekani kabisa ukawa huko mbali alafu huna mtu hata mmoja wa kuweza kukusaidia. Lakini pia kama ikifikia hatua hiyo, maanake kesi zitatofautiana, TANESCO tuko hapa, tutawasaidia wateja wetu kukamilisha kufanya maboresho hayo.
Naam, baada ya kufanya kwenye mikoa hii ambayo tayari mmeshafanya, na sasa tunakaribia kuanza mkoa wetu Dar es Salaam, mikoa na mikoa ambayo inazunguka Dar es Salaam.
Ndio.
Tunatamani kujua kwa sababu mnavyoanza lazima mnafanya pia assessment kule ambako mmefanya, mwitikio ulikuwaje na mafanikio ambayo mmeyapata na changamoto
Ndio. Ndio.
Na changamoto.
mlizozipata.
Ndio.
Tunatamani kujua huko ambako mmefanya mmepata mafanikio gani, lakini changamoto gani ambazo mmezipata?
Kimsingi kwa sababu zoezi tulianza nalo katika mkoa wa Lindi, na mkoa wa Lindi wao walianza mapema kidogo tangu mwaka jana mwezi wa 12.
Yes.
Na niseme kwa mkoa wa Lindi tumefanikiwa kuwaunganishia zaidi ya asilimia 99 ya wateja, na ilikuwa ni mafanikio makubwa. Na vile vile kadri ambavyo zoezi limekuwa likienda katika maeneo mengine, response imekuwa kubwa, wateja wanakuwa yani wana ule ushawishi na wanataka kufanya maboresho, lakini pia changamoto hazikosekani katika zoezi yoyote, especially kubwa kama ile ambayo inahusisha wateja ambao wanatofautiana, customer behaviors zinatofautiana.
Yes. Yeah.
Lakini kubwa ambalo tumeliona la kwanza kabisa ni uelewa, kwamba elimu bado kuna wengine unakuta haijawafikia sawa sawa, na hivyo wanakuwa wanaingiza zile token kama mlivyosema pale awali bila kufuata mpangilio, au mwingine anaingiza zile namba 60 zote kwa pamoja bila kuweka ule ukomo wa kuingiza na kukubali katika hatua ya kila baada ya kila kundi.
Utaratibu.
Lakini pia kwa baadhi ya hizo mita ambazo zinakataa key change token kuingia, kwa hiyo tunachofanya tunawaambia wateja watupigie kwenye simu zetu za huduma kwa wateja ambazo tuko nazo, ili tuweze kuweza kuwahudumia. Na kwa mfano kwa mikoa kama Dar es Salaam na Pwani, KITANESCO tuna mikoa mitano katika kanda ya Dar es Salaam na Pwani. Tuna mkoa wa Ilala, mkoa wa Kinondoni Kusini, mkoa wa Kinondoni Kaskazini, lakini mkoa wa Temeke na mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kote huku TANESCO tumejipanga vizuri na tunazo namba zetu za huduma kwa wateja za kila mkoa ambazo tunaweza kuwasaidia iwapo watakutana na changamoto. Na pia ningependa labda nihitaji namba yetu ya huduma kwa wateja ambayo ingeweza kuwasaidia wateja iwapo watatokea kupata changamoto yoyote ya 0748 550000. Na zoezi hili linawahusu wateja wote, wateja wenye mita za zamani na wateja wapya.
Na mita mpya. Na umegusia hapo kuna baadhi ya mita zinashindwa kupokea mabadiliko. Nini kinatokea hasa?
Ndio. Inategemea sasa na muda ambao mita ile ilikuwa imetumika, lakini pia aina ya mita yenyewe. Kwa hiyo njia nzuri ya kufanya ni kuweza kubadilisha, kuweka mita nyingine ambayo inaweza kukubali hizi key change tokens ambazo.
Na hilo mnafanya nyinyi bila gharama?
Yes, na hiyo tunafanya sisi TANESCO bila gharama yoyote. Ndio.
Sasa Irene, umezungumza mengi sana kuhusu na wakati fulani pia uligusia kuhusiana na ile kiu ya kuona kwamba kunakuwa na mabadiliko na maboresho mengi zaidi, na nafikiri hichi ambacho mnakifanya ni kitu ambacho kipo kwenye vision yenu, kwenye mipango yenu.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapa nini kinafuata kwenye maboresho? Lakini hoja kubwa ambayo imekuwepo ni namna gani ambavyo mna digitalize, mna huduma zenu zinakuwa digital zaidi. Baada ya maboresho ambayo mnayofanya, itachukua muda gani sasa kuona kwamba mnafanya maboresho mengine ambayo yatakuwa ya kidijitali zaidi, ambayo yatarahisisha zaidi huduma kwa wateja wenu?
Niseme mpaka sasa shirika limesha anza utekelezaji wa kuchukua hatua mbalimbali za kuingia katika mifumo ya kidigitali kuweza kurahisisha huduma kwa wateja. Na nikianza kuzungumzia mfumo wetu wa NiConnect. Zamani ilikuwa mtu ukitaka kupata huduma ya umeme lazima ufike ofisi ya TANESCO, uchukue fomu, uanze kwenda kwa watu wa kufanyia tathmini, na hapo ndio ilikuwa inawasababishia wateja usumbufu, wanakutana na vishoka, wanawachukulia pesa zao, wengine hawafungiwe kwa wakati na vitu kama hivyo. Lakini kwa kuliona hilo, shirika lilianza rasmi kuja na mfumo wa kidigitali wa NiConnect ambao ulianza tangu mwaka 2022 ili kuweza kutoa huduma kwa wateja kupitia mfumo wa kidigitali ambao unapatikana kwa kupitia Ukiingiza katika website yetu ya TANESCO, lakini vile vile mfumo wetu wa NiConnect kwenye simu ya mkononi unaweza uka download app, lakini pia si tu kwa upande huo wa kuomba exactly ni kwa ajili ya kuomba kuunganishiwa umeme, lakini pia hata matatizo mengine kama una dharura unaweza kufungua taarifa yako kupitia mfumo wa NiConnect.
Kuomba labda kuunganishiwa umeme na huduma nyingine. Yeah.
Lakini vile vile hatukuishia hapo, tumeendelea kuongeza njia mbalimbali za kidigitali. Sasa hivi tuna huduma yetu ya Jisoti, Jisoti Tukusoti. Ni application ambayo ni chatbot tunaita. Unaweza ukachukua simu yako ya mkononi na kuna namba yetu ile ya WhatsApp ya 0748550000 na ukaanzisha maongezi pale na tutakujibu na mpaka utakapofikia hatua ya kufunguliwa taarifa na wateja kukufikia. Kwa hiyo zote hizi ni juhudi za shirika kuelekea katika kuanza kutekeleza utoaji wa huduma kwa njia za kidigitali, na yako mengi mazuri zaidi yanakuja. Na vile vile hata nikisema kwa upande wa njia za mawasiliano, tumeongeza namna gani tunaweza kupata access na wateja wetu wakatu access kutupatia taarifa kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini vile vile
Maana mlikuwa hapo nyuma kidogo kulikuwa na malalamiko kuhusu customer service.
ndio, lakini tumeimprovise kwa sehemu kubwa, na naamini hata Watanzania ni mashuhuda kwamba huduma kwa wateja imeimarika. Kwa hiyo niseme shirika lina mipango mingi na tunatarajia kwamba tunakoelekea ni kuzuri kuliko tulikotoka, na mengi mazuri yanakuja, wateja wetu wategemee.
Wakati mnafanya maboresho ya mifumo hiyo, lakini mifumo vipi ya umeme kuwaka?
Umeme tuko vizuri. Good luck, naamini wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa sasa hivi hali ya umeme imeimarika kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Umeme upo wa kutosha na unapatikana.
Yeah.
Hatuna mgao wa umeme nchini kabisa, na hili limechangia kwa sehemu kubwa na viongozi wetu kwenye kusimamia utekelezaji wa miradi yetu mikubwa ambayo imesaidia umeme kupatikana. Nikiuzungumzia mradi wetu mkubwa wa kimkakati wa Julius Nyerere ambao mpaka sasa umefikia asilimia 98.33. Na juzi tumeshuhudia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko akishuhudia uwashwaji wa mtambo namba 7 ambao mpaka sasa umefanya tuwe na idadi ya mitambo mitatu ambayo inatupatia megawati 705 zimeingizwa katika gridi ya taifa. Kwa hiyo niseme haya na mengine mengi yamesaidia kuimarisha hali ya umeme nchini, na sasa hivi Watanzania wanafurahia kupata huduma ya umeme.
Yeah. Kuna mtu wa Chanika hapa anaambia umekuwa ukisumbua siku za hivi karibuni.
Sijakataa kwamba inawezekana kunatokea changamoto zipo, lakini hazisababishi na uzalishaji wa umeme. Labda inakuwa ni matatizo mengine ambayo yametokea, au kwa sababu tuna yale makatizo tunasema makatizo ya kupanga, na kuna makatizo ambayo ni ya ghafla, ya dharura yametokea. Kwa mfano kwenye planned maintenance nakuta labda kuna kazi fulani inabidi ifanyike katika eneo fulani husika, hivyo inabidi wakati ya umeme, lakini wanapokata wanatoa taarifa kwa wateja mapema ili wajipange tuweze ku accommodate hayo mabadiliko.
Na juzi hapa kuna mikoa mlikuwa mnaitangazia kwamba mtazima kwa muda, itakosekana umeme kwa muda kwa ajili ya kufanya maboresho. Sasa hivi hali ikoje?
Ile ilikuwa ni katizo ambalo lilijitokeza kwa wenzetu ambao wanasimamia SGR, walitaka mkandarasi alikuwa na kazi ya kufanya, kwa hiyo ilibidi tuwatangazie wateja kwamba umeme utakatika katika maeneo hayo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwa sababu tunashirikiana na wenzetu, kama unavyofahamu treni yetu ya umeme inawezeshwa na umeme ambao TANESCO inauzalisha, kwa hiyo na imeanza kutembea.
Yeah. Na imeanza kutembea.
Kwa hiyo tuseme kwamba tuko vizuri na tunakoelekea ni kuzuri, na niwaambie Watanzania kwamba TANESCO imejipanga na tunaamini kabisa kwamba itafika mahali hizi changamoto zingine ndogo ndogo zote zitakuwa zimekamilika, kama ambavyo Mheshimiwa Rais azma yake imekuwa ni hiyo, lakini pia viongozi wetu naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, lakini pia na uongozi mzima wa wizara umekuwa ukifanya kazi usiku na mchana kutusimamia kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata umeme.
Yeah.
Mhm. Haya.
Haya, sawa sawa. Tugusie kidogo hapo Hilda, kwa sababu wakati tunaboresha haya maboresho ya mifumo ya mita za luku, kwa sababu mita za luku zikiboreshwa alafu umeme hauwaki inakuwa kwa lazima, na ametuhakikishia hapa Irene kwamba shida ya umeme upo wa kutosha, kwa hiyo utoshelevu upo, na wakati huu sasa manake inatupa confidence zaidi ya kushirikiana nao katika kuboresha mifumo ya mita ili basi tukae tayari kupata huo umeme wa kumwaga ambao tunaambiwa kwamba
Upatikanaji wa umeme.
Tayari mpaka sasa unamwagika.
unamwagika, umeshazidi, maanake umeshazidi, umepitiliza mahitaji.
Unaweza kutosheleza mahitaji ambayo tuko nayo, kwa sababu mahitaji ya umeme mpaka sasa ni takriban megawati 1683.57, na ukilinganisha na uzalishaji wetu tumefika megawati 2084.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunaweza kumudu mahitaji ya sasa ambayo yapo katika nchi. Ndio.
Mhm.
Irene, tunakushukuru na wakati tunaelekea kukamilisha, pengine msisitizo unaweka wapi zaidi hasa kwa wateja kuanzia tarehe hizi ambazo umebainisha 22 Julai hadi 24 Novemba?
Ndio. Mimi nipende kuwasisitiza wateja wetu na kutoa rai kwa Watanzania wote ambao wanatutazama hivi sasa kwamba tunahitaji ushirikiano wao. Mitaa yako tuna kazi nayo, maana yake ni kwamba kazi kubwa tulionayo ni kwa wateja tuweze kuwawezesha kufanya maboresho ya mfumo wa Luku tunayofanya, na ushirikiano tunaoomba ni kwa wateja waweze kununua umeme hata kama ni kwa pesa kidogo, waweze kuingiza ili basi tuweze kukamilisha kufanya maboresho hayo, na kikubwa wazingatie kuingiza zile token za maboresho kwa kufuata mpangilio kama ambavyo unasomeka katika risiti zao ambazo watakuwa wamenunua za malipo ya umeme. Lakini pia kwa wale ambao wanatuangalia labda wako katika maeneo ambayo zoezi hili halijafika kwa maana ya kanda ya kati na kanda ya kaskazini, basi hivi karibuni na wenyewe tutawatangazia kwamba tunaingia katika kanda zao. Kwa hiyo waendelee kupokea elimu hii tunayoitoa kupitia vyombo vya habari na maeneo mbalimbali, ili basi zoezi linapofika liwe rahisi kwao kuweza kukamilisha kufanya maboresho haya.
Irene, nakushukuru sana.
Asanteni sana, tunawashukuru sana.
Asante sana, umezungumza mengi na tunasubiri tu kuona. Kwa hiyo baada ya mikoa hii mnaenda wapi tena?
Baada ya mikoa ya Dar es Salaam na Pwani tunakwenda kanda ya kati na kanda ya kaskazini. Kwa maana mikoa ya Dodoma, Singida kule, lakini vile vile Morogoro, na huku upande wa kaskazini Arusha, Kilimanjaro, Tanga, ndio kote huko wateja wetu wajiandae, zoezi linakuja.
Kaskazini kwetu huko. Kwa mnachukua muda gani kwenye kanda husika? Yaani mnatumia muda gani?
Tunachukua mwezi, takriban mwezi kwa mwezi tunakwenda tunahama hivyo.
Kwa mwezi mzima.
Na yote hii ni kusaidia kwamba wateja waweze kufanya maboresho kwa utulivu bila kuleta taharuki, na elimu iendelee kutolewa na iwe rahisi kwao, waendelee kufurahia kupata huduma ya umeme ambayo kama ninavyosema sasa hivi imeimarika
Haya jamaa, tuwakumbushe tu kuanzia Jumatatu kama walivyotuambia hapa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano TANESCO, ukiwa ukinunua umeme zitakuja token tatu, ama tutasema zile namba zinakuwa 60. Tatu maanake 20 za kwanza, 20 za pili, 20 za tatu. 20 ya kwanza unaingiza unaweka, 20 ya pili unaingiza unaweka, alafu ile ya tatu ndo unaingiza, ndo kama umeme wako. Ukishafanya hivyo tu tayari unakuwa umeshafanya maboresho ama umefanya mabadiliko kwenye mfumo wako wa mita. Zoezi rahisi tu, jepesi tu.
sana. Ni zoezi jepesi sana, ni zoezi rahisi.
Yes.
Ni kwa mtu tu kuelewa namna gani ya kufanya, lakini wala sio zoezi gumu.
Yeah.
Na niwaambie tu Watanzania kwamba tutahakikisha kwamba tunawawezesha kuwasaidia kufanya zoezi hili ili pia tuweze kukamilisha, na tukifika deadline basi wasiweze kupata usumbufu.
Yes.
Na deadline ya nchi nzima itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 11.
Nakushukuru Irene, nawatakia kila la heri.
Asanteni sana. Asante sana.
TANESCO ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano shirika la umeme nchini TANESCO, Irene Gowele. Tunakamilisha hivyo, tutarejea kuendelea baada ya mapumziko.